Nyanga sema kila agano, liwe la ndoto, liwe la mwanaume, liwe la mwanamke, liwe la pepo, liwe la mchungaji, liwe la mganga, leo fire!
Liwe la mwanaume, liwe la mwanamke, liwe la kipepo, liwe la mchungaji, liwe la mganga, leo Fire!
Haleluya.
Amen.
Leo nakuvunjia hayo maagano. Maagano inaweza kuzuia usiolewe. Maagano inaweza kuzuia usipate kazi. Maagano inaweza kuzuia usizae. Ndivyo ya Mkristo. Nyama inaweza kuwa na maagano. Kwa hivyo unatakiwa uiombee before kutumia. Nguo za mitumba zinaweza kuwa na maagano, hata nguo mpya inaweza kuwa na maagano. Chochote unakipata kitakasa kinaweza kuathiri mfumo wako wa kiroho. Nabii akatambua katika mji, watu wa mji wakamwendea prophet wakamwambia, mahali tunapokaa ni pazuri, lakini maji yake hayafai, kwa kuwa kila mtu anayekunywa maji anazaa mapoza, wanyama wanazaa mapoza. Akasema, niletee chombo kipya, niletee chumvi. Akachukua ile chumvi akaitupa katika semsemi. Tutafutie hiyo andiko. Akalitupa katika chemchemi, akasema hakuna kufa kufa wala kuzaa mapoza. Hiyo ndio ibada ya leo. Hakuna kufa kufa tena. Hautakufa kwa nguvu za kiume, hautakufa kwa nguvu za kike, hautakufa tumbo la uzazi, hautakufa wanyama wako, hata kuku zako asitakufa tena. Wanaosema amen wanafurahisha Mungu.
Amen.
Wanaosema amen wananielewa.
Amen. Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa 19 hadi 22.
Inasemaje?
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwendea Elisha,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai.
angalia twakusihi, Mahali pa huu mji ni pazuri.
Ni pazuri
Nairobi ni mahali pazuri. Kila mtu yuko kijijini anatamani kuja Nairobi. Kweli uongo?
kweli.
Hata mataifa mengine wasungu wanalipa ndege kuja wapi? Maana yake mahali hapa ni pazuri, lakini pamoja na kwamba Nairobi, mzee simama, Nairobi ni mahali pazuri, si ndio?
Nairobi
Ndio.
Lakini unaweza kuwa wewe peke yako uko Nairobi lakini hauna hela. Kweli uongo?
Ni kweli.
Ila Nairobi ni mahali pazuri, lakini maji yake hayafai.
pazuri, maji yake hayafai. Wafalme wa pili mstari wa pili mlango wa pili mstari wa 19.
Inasemaje?
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Peter Nyaga, watu wa Kayole wakamwambia Prophet Peter Nyaga, Wakenya wote
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri
mahali pa mji huu ni pazuri,
kama Bwana wangu aonavyo,
kama vile unavyoona watu wananunua magari, watu wanajenga magorofa,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji hapa hayafai
na nchi huzaa mapooza.
na nchi inazaa mapoza. Prophet akasema nini?
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, niletee chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake.
tia chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akatoka akaenda kwa chemichemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema,
akatoka na ile chumvi akaenda kwa chemichemi, akachukua chumvi akaenda kwa chemichemi, kwa sababu mchawi akitaka kuroga anaroganga chemichemi, anaroga vyanzo.
Amen.
Vyanzo vyako vya utajiri ndio vinarogwa.
Yes.
Hapo unatoanga pesa ndio inaitwa chemichemi. Hiyo biashara ndio inaitwa chemichemi. Akaunti yako hapo kwa kuku ndio chemichemi, ndio zinatokea kuku. Hapo kwa viungo vya uzazi ndio semisemi ya uzao.
Yes.
Mchawi anaroga hapo usipate mimba. Akachukua Chumvi, akaenda mpaka deep kwa chemchemi, akaitupa, akasema kusiwahi toke, hakuna kufa kufa wala kuzaa mapoza.
Mapoza.